Chake Chake Unguja Forodhani. Tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Ukitaka kufahamu masuala mbalimbali ya elimu ya fedha kupitia huduma ambazo zinatolewa na makampuni mbalimbali ya simu, wako hapo. Muwaulize zile message tunazotumia. Kila ukifanya muamala unaongea na ndugu yako, baada ya dakika 2 ka message kanakuja kwenye simu, tuma hiyo fedha kwenye namba hii. Hamjawahi kuzipata hizo message? Sasa waulizeni hawa watu kwamba hivi inakuwaje tunapata hizi message, na kama ni message za kitapeli tuchukue hatua gani? Wapo wengi pia wameumizwa na hii mikopo ya kausha damu. Sasa wahusika wanaosimamia eneo hilo wapo, tuwaulize kwamba mimi nimeshakaushwa, narudisha vipi damu yangu? Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ungeweza kwenda benki, ukatoka benki ukaenda bima, ukatoka bima ambazo ziko sehemu tofauti. Na kwa sababu hiyo Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliweza kuandaa huo tunaotumia kama mwongozo ambao ni mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha, ambao unatupa dira ya nini ambako tunapenda kuelekea kama sekta ya fedha, lakini pia ni mambo gani ambayo tunayatarajia yawepo katika kipindi cha miaka 10 ijayo mpaka kufikia mwaka 2030. Sasa katika mpango ule yapo mengi ambayo yametajwa, lakini moja ambalo limetajwa kipekee kabisa na kwa umuhimu ni hili ambalo linahusiana na elimu. Elimu ni jambo la msingi sana. Ndio maana hata vitabu vya dini vinatuelekeza, vinasema tumtafute huyo elimu na tumshike sana, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu bila kupata elimu na maarifa kwenye jambo hili, upo uwezekano mkubwa ukatofautiana na ile kauli mbiu tunayoitumia. Kauli mbiu yetu inasema elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya nini? Ya kiuchumi. Sasa maana yake ni kwamba unapokosa hii elimu ya fedha, maana yake unakosa ile misingi muhimu sana ambayo inatakiwa ikusaidie katika kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa jambo hili, kwa sababu kama hauna ukombozi wa kiuchumi, maanake hutaweza kuwa na maendeleo ya aina yoyote ile. Na eneo hili la fedha ni eneo nyeti sana. Ndio maana serikali kupitia Wizara ya Fedha ikaamua kwamba kila mwaka, huu ni mwaka wa 4 sasa, tufanye maadhimisho haya na kuhakikisha tunawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mwaka wa kwanza kama ilivyosemwa, tulianza jijini Dar es Salaam na matokeo yake tuliyaona, watu wengi walipata hii elimu ya fedha. Baada ya Dar es Salaam tukaenda Mwanza, na kwenyewe pia tuliona alama kubwa tuliacha na watu wengi walipata hii elimu ya fedha. Mwaka jana tulikwenda Arusha. Arusha na Tumefanya mabadiliko makubwa sana. Watu wameelimika na wanaweza sasa kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na fedha zao. Mwaka huu tuko Mbeya. Tumekuwepo hapa toka Jumatatu na leo ni Jumamosi. Lakini unaweza kuona mwitikio mkubwa na watu wengi ambao wamepata nafasi ya kutembelea na kuelimika kupitia ushiriki wao katika maonyesho haya. Katika siku ya ufunguzi tulisema jambo moja, kwamba hii ni fursa ya kipekee sana, kwa sababu elimu yote ya masuala ya fedha katika maeneo mbalimbali inatolewa katika eneo moja. Ukiwa unahitaji elimu kuhusu masuala ya bima, bima wako hapa wakiongozwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, wako hapa. Ukitaka elimu kuhusiana na masuala ya benki, benki zimejaa hapa na Benki Kuu wapo. Ukitaka elimu kuhusiana na masoko ya mitaji na dhamana, unahitaji kufanya uwekezaji, kununua hati fungani, kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji, banda lao lile pale, na makampuni hayo ambayo yatakusaidia kufanya uwekezaji ya. Sasa napoelekea kwenye kuhitimisha maelezo yangu, yapo mambo matatu tu ambayo ningependa kuyasisitiza. La kwanza, unapopata elimu, mara zote unapopata elimu inatakiwa ubadilike. Inatakiwa ufanye nini? Ubadilike. Kwa maana kwamba yale ambayo ulikuwa unayafanya awali kabla ya kupata elimu hii na sasa hivi umeelimika, inatakiwa uende kwa utaratibu ambao ni tofauti. Wataalamu wamesema mikopo sio mibaya, lakini kabla hujakopa lazima uwe una malengo. Usikope kwa sababu fedha ziko sehemu fulani. Ukope kwa sababu una malengo, umejipanga, una mpango. Kwa hiyo naamini hiyo ni sehemu mojawapo ya kubadilika. Lakini pili, kwenye madarasa nimepita, nimesikia wanasema unapoenda kukopa mahala, kwa sababu fedha hizi unazihitaji kwa yale ambayo umeyapanga, basi omba na wewe uwe na nakala ya ule mkataba. Usikubali ile ya kuambiwa tu saini hapa, unaonyesha ukurasa wa mwisho una saini hapa. Hapana. Ndio haya ambayo tumesema tunahitaji kufanya nini? Kubadilika. Lakini lingine, mmesikia wataalamu wamesema, lakini pia hata vikundi vya sanaa vimetoa ujumbe mzuri sana. Tunasema tutumie huduma rasmi. Kama uko kwenye kikoba, kikoba ni jambo zuri na kinaungwa mkono, lakini hicho kikoba kisajiliwe, kiwe rasmi. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo sasa haya ndiyo ambayo tungependa kuyaacha kama alama katika mkoa wa Mbeya. Tungependa sasa watu wabadilike. Kwa hiyo haya ambayo mmeyapata katika kipindi cha wiki nzima hapa Mbeya, tunaomba muweze kuwashirikisha na wengine kupitia njia mbalimbali. Nafahamu sasa hivi Watanzania wengi wana njia nzuri na bora sana za kuwasiliana. Wengi tuna vikundi vyetu, tuko kwenye mitandao ya kijamii na kwingineko. Kwa hiyo tuwasaidie kuwaokoa wenzetu Ambao pengine hawajapata hii fursa, na wao pia waweze kuelimika kwa yale ambayo sisi tumejifunza. Na kwa kuanzia, sisi Wizara ya Fedha na regulators, baadaye leo tutaandaa flash 200 ambazo tutazigawa kwa makundi mbalimbali, ambamo mle ndani kuna ujumbe na elimu mbalimbali kuhusiana na elimu ya fedha. Maadhimisho haya ambayo tunaahirisha leo sio mwisho wa kutoa elimu, na ningependa ndugu zangu hili tuelewane vizuri sana. Bado tutaendelea na kutumia njia mbalimbali katika kutoa elimu ya fedha, na bahati nzuri wadau wote ambao tunashirikiana nao wako hapa Mbeya na wanapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naomba muendelee kufuatilia, kuna vipindi, kuna social media, kuna magazeti, kuna vipeperushi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tusitoke hapa tukasema kwamba pengine baada ya maadhimisho haya fursa hii ya kutoa elimu inafungwa mpaka tena mwakani. Hapana. Utoaji wa elimu ya fedha ni endelevu. Utoaji wa elimu ya fedha kupitia maadhimisho tunafanya mara moja kwa mwaka, lakini bado tunatumia njia nyingine mbalimbali za kutoa elimu ya fedha kwa wananchi. Kwa hiyo naomba muendelee kufuatilia, na bahati nzuri Wizara ya Fedha na wadau mbalimbali wa sekta ya fedha imeteua watu ambao tunafanya nao kazi katika kila mkoa na kila halmashauri nchini.
Moja ya lengo ni kujenga uelewa na weledi kwa umma juu ya matumizi sahihi ya huduma za fedha kama vile ndugu zetu wa TASI walivyotuonyesha, lakini pia kuleta ufanisi wa masoko ya fedha kupitia elimu ya fedha, lakini pia kuongeza upatikanaji wa huduma za fedha, lakini pia kutoa elimu ambayo itamwezesha kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha. Wote ambao tumekuwepo katika mabanda, tumeshuhudia Watanzania wengi wa jiji hili wakija na malalamiko mengi. Wengi wameelimishwa na wengi wamerudi wakifurahi, na wengi tumewaelekeza wapi waende ili waweze kuwekeza. Lakini pia lengo kubwa ni kuimarisha utamaduni wa kujiwekea akiba, kuweka akiba, kuweza kukopa, lakini na kuwa na utamaduni wa kulipa madeni, maana dawa ya deni ni kulipa. Kwa hiyo tumewaelimisha na ndio malengo, lakini pia kuongeza mchango wa sekta ya fedha katika ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo tunaona wananchi wetu wakielewa watakuwa na uwezo mkubwa wa kujiwekea akiba, wa kutunza fedha binafsi, wa kuziwekeza.